Kulima ardhi. Maana kama nchi itoavyo machipuko yake, na kama bustani ioteshwavyo vitu vilivyopandwa ndani yake, ndivyo Bwana Mungu atakavyootesha haki na sifa mbele ya mataifa yote. Isaya 61 fungu la 11. Maneno ya Mungu yaliyo hai imeandikwa ni majani ya mti wa uzima ambayo wanadamu wanapaswa kula ili kupata uzima kiroho. Kadri tulavyo maneno ya Bwana Yesu Kristo yanafanyika kwetu uzima wa milele. Maneno hayo niliyowaambia, alisema, ni roho tena ni uzima. Yohana 6 fungu la 63. Mkondo muhimu unaohusisha toka kwa Kristo Yesu huponya majeraha yaliyosababishwa na dhambi. Yesu kwetu ni rafiki, huambiwa haja pia. Tukiomba kwa babaye, maombi asikia. Haidhuru wengine wanafuata njia gani, imetupasa kutimiza wokovu wetu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Kwa nini? Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yetu, kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Naam, kwa ajili ya utukufu wa jina lake, hufanya kazi katika akili na mioyo ya wanadamu walio wa thamani kuu machoni pake, ikiwa watamruhusu kutenda kazi. Mtu alipoanguka, Mungu alianza kazi ya kuikomesha mipango ya Shetani. Mungu hufanya kazi ndani ya mtu. Ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Wakorintho wa kwanza 3 fungu la 9. Hapo mwanzo Mungu alimpatia mtu jukumu la kulima ardhi. Kazi hii ilifanywa kuwa ngumu zaidi kwa sababu ya uasi wa sheria ya Mungu. Kwa kutenda uovu, mwanadamu aliharibu mema yake ya sasa na ya milele. Ardhi ililaaniwa kwa sababu kwa kutokutii mtu alimpa shetani fursa ya kupanda mbegu za uovu mioyoni mwake. Ardhi hapo awali ilizaa mema tu, ikaanza kuzaa magugu na kukua kwake kukaleta vita endelevu. Kulima ardhi ni shule ambayo mtu aweza kujifunza masomo ya kiroho. Kadri anavyolima udongo, mtu ataona kama taswira katika kioo kazi ya Mungu katika nafsi ya mwanadamu. Utamaduni wa kiungu huleta ukamilifu. Ikiwa katika muunganiko na Mungu, kazi itasonga mbele. Wakala wa kibinadamu kupitia kwa Kristo, siku kwa siku atapata ushindi na heshima katika pambano. Kupitia kwa neema iliyotolewa atashinda na atawekwa katika mahali bora. Kwa kuwa walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo hapo katikati yao.